Yo, inakuaje? Na tuko safi sana. Karibu sana ndani, of course, Shampuz Media. Kila siku tunakwambia, of course, tupo kuhakikisha kwamba tunakuletea story nyingi sana, mastori kibao sana, na of course tupo ndani ama tupo live ndani ya Fresh Podcast. Of course ni channel ambayo pia unaweza ingia kwenye mitandao ya kijamii yetu YouTube, pia Facebook, na ukafollow, ka like, alafu itakuwa inapendeza sana. Tunapiga story na Danny Gift. Inakuaje man?
Danny Gift mara tena. Yo, mziki umeenda shule.
Muziki umeenda shule.
Mziki wa teule bana.
Muziki umepikwa.
Jesus music bana.
Yeah, Jesus music.
Yo,
Napenda sana hiyo. But mimi napenda hiyo intro. Unajua hiyo intro huwa inafanya msee ukisikia hiyo ngoma kama kwa event tu, usikie tu imewekwa hiyo tu, hiyo intro.
ni kama identity.
I think hiyo identity, lakini pia identity yako iko sawa. Kuna watu wako na identity zingine hazina hiyo nini, haina hiyo mshiko mshiko hivi.
Mlete consultation fee. Kiru.
Unaweza pea msee hiyo identity, unaweza tengenezea mtu identity.
Yeah, because ni creativity tu. Vile tuna kwa sababu part of what I do as a musician pia, mi hufanya, mi huandikia wasanii ngoma.
Oh, nice. Okay.
Na pia kuna wale ambao pia nafanyia arrangement, kwa sababu music pia kuna part inaitwa arrangement, kujua hii verse ikae wapi, tuweke chorus ndio ianze ama ikuwe na interlude nini.
Arrangement. Ama futa hii ngoma.
So arrangement pia ni part of what I do. Ni pake apart from writing, arrangement.
Oh, so msee akitaka kutoa ngoma pia na nikikama na idea, niseme basi mimi niko na idea tu lakini sina mistari. Unaweza andikia msee?
Yeah.
Oh, nice.
Kwa sababu unaweza kila mtu, kwa sababu kuna wasanii unakuta msanii ana vocals lakini hajui kupanga muziki wake.
Anybody ama okay. Okay.
Anaweza imba lakini utakuta maybe anaimba flat, so lazima kuja umsaidie, mwambie hapana, hapa verse 1 inapigwa smooth, verse ya pili unaweza ipiga, unaweza ingia rough, inaweza kuwa na interlude, hivi ndivyo unamaliza, hivi ndio unaanza.
Okay.
At least so that huo msanii akitoa hiyo ngoma, hiyo ngoma ikuwe wholesome. Yeah.
Oh, inakuwa complete.
So muziki ni zaidi ya kuimba tu. Kuna wasanii wanaimba fiti lakini ukisikia hiyo ngoma ni flat tu, the same thing.
Kuna ngoma huwa unasikizaka unasema msee mazee ako vizuri lakini vile hiyo ngoma ni mazee ni bure kabisa.
Ndio wengi sasa wana talent lakini kwa sababu hawajakuwa introduced to hiyo aspect ya music whereby unaweza tafuta msee akusaidie kupanga muziki wako, arrangement.
Okay. Do you think lazima msanii awe ameenda kusomea mziki ama so lazima?
Si lazima, mimi mwenyewe sijasomea muziki.
Okay.
In fact mimi sina background ya muziki.
So it's practice.
So mi si kuimba Sunday school, mi si kuimba CUA, hapana.
Ni practice.
Mimi yangu ni practice tu, kuinvest skill yako, alafu kusikiza a lot of music.
Okay.
So advice yangu kwa msanii ambaye haja grow musically, delete mangoma zingine kwa simu yako, weka zile ngoma unajua zitakusaidia.
Okay. Okay.
Like for me every song iko kwa simu ina purpose yake, either inanifunza vile nafaa kuanza, vile nafaa kuweka adlib, vile nafaa kuarrange, maybe inani challenge vocal wise. So every music kwa phone yangu ina purpose. Usisikize tu mangoma tu na zikusaidia.
Okay. Au sio?
Feed akili yako, feed akili yako na content yenye itakufanya uwe msanii bora.
Kuna wasanii unasikiaga wanasikiza kama ni wagospel lakini bado wanasikizaga kina Mario zile za mapenzi. So kumaanisha pia hiyo ni feed, wana feed mind zao vitu ambazo labda zitawasaidia kuandika pia ngoma.
Kwa sababu time ya execution haitaweza kuexecute, kwa sababu ile kitu nasikiza na ile kitu nafanya ni vitu viwili tofauti.
So basically it's wrong kama msanii ni wa gospel pia kusikiza zile nini mara mingi si sawa, si ndio?
Yeah. Si mara mingi.
Lakini na videos ukiona mtu kama for instance mimi ni msanii wa gospel na watch videos za gospel, za secular, maybe natafuta ideas labda pia. Huwezi tafuta hizo ideas.
Sasa hapo umeenda mbali sana kwa sababu naweza discourage.
Okay.
I know tumedanganywa kwamba walimwengu ndio wako more creative than us.
Yep.
But me believe creativity yote ilitokana na Mungu. So kama kuna watu wanaikopi, labda ni vile wameiexecute in a better way, kwa sababu sisi tumelalia masikio.
Okay.
But I believe when we tap into the creativity of God kwa music yetu itakuwa rahisi sana.
Au sio?
So me, I don't listen to any me by the way, I don't listen. Hata ukiniweka kwa mathri inacheza secular song, haitani affect completely.
Oh, no.
So sina inspiration ya secular, sina inspiration ya videos zao. So huwezi sema nilisample ngoma fulani ya msanii wa secular ama sijui. No, creativity yangu is purely, yeah.
'Cause kuna wase, siku hizi kuna wase unaona wa gospel hata ngoma ya Diamond akitoa ngoma mpya sijui na style ndio tayari. Ukimwambia, vipi sina trendy.
Wote wameingia the same style, yeah.
I think people watu siku hizi wanapenda Kuna baadhi ya watu ambao wanapenda kutrend na kenye kina trend, they don't care what's trending.
Then inamaanisha pia tuna originality, because inamaanisha tuna depend on Diamond kukua creativity, meaning hatuwezi outgrow Diamond.
Okay.
Diamond ni kama ndio level yetu the best.
Yep.
So akitoa hii style, kesho sisi wote tunaanguka na hii style. So question ni nani anaiga mwingine?
Au sio?
Ni sisi tunafaa kuwaiga ama ni wao wanafaa kutuiga?
Okay.
Lakini pia challenge ni kwamba sisi pia tumelala. Ndio maana watu wengi hawana watu wa kutuiga, kwa sababu wanaiga nini na sisi hatuko creative wala hatu execute music vile inafaa.
Okay. Nice.
So ni sisi tuamke. Yeah.
Nice, nafurahi sana, man. I have seen you, by the way, for the last like 2 to 3 weeks. Umekuwa ukiposti sana kuhusiana na studio ya JMP. Tell me more about JMP, alafu niambie
Jesus Music. So kama umesikiza ngoma zangu, kuna hiyo tagline mi husema Jesus Music.
Jesus Music.
So it's part of vision ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu.
Okay.
Before nikuja Malindi nilikuwa na studio ilikuwa inaitwa JMP, ilikuwa functional in Nairobi, but vile nilikuja na Malindi kwanza nika pause for a minute, because Malindi nilikuja na assignment ya church planting.
Nice. Okay. Oh, nice.
So sikuwa na burden ya muziki sana, especially hii area, kwa sababu mimi naamini pia usifanye kitu kwa sababu wengine wanakifanya, kifanye kwa sababu ni mwito.
Yep, yeah.
But recently nimekuwa na burden sana na industry ya huku, especially Kilifi County, kwa sababu one of the things nimepata kama burden, kuna wasanii wazuri sana, lakini kwa sababu moja au nyingine hawaendi sana.
Okay. Nice.
Unakuta ngoma ziko, wanatia bidii, kipaji kipo, lakini ni kama kuna kiceiling fulani ambao wasanii hawa break through.
Yeah. Okay.
So unakuta msanii ametoa ngoma, alafu at the end of the day, sijui kama ni jina nzuri, tunaitanga village champion.
Yeah, village
Village champion inamaanisha umefurahikiwa hapa nyumbani, ukapigiwa makofi hapa nyumbani, ukakuwa star hapa nyumbani.
hapo tu mtaani tu. Celeb wa mtaa.
Kile kitu ulipokea cha maana sana ni makofi, ambaye unaenda mbali, lakini hiyo mbali haupiti.
Yep, yeah.
Hata radio stations za hapo unakuta hata zingine hazichezi muziki za watu wa hapa.
Yep, yeah.
Na so one of the things ni kukua hapa kwa miaka 4 imenisaidia sana kulearn trades za music hapa ni nini na nini. So ideas, unajua hii ndio changamoto, hii ndio labda hawajatap into hii opportunity. So mi kufungua JMP ama Jesus Music Production kwa sababu kuna gaps fulani najaribu kujaza ambazo naangalia nitawezaje kusaidia, hata kama si kila mtu, lakini what can I do ku grow industry ya music ya gospel ya Malindi.
Yep. Yeah.
Kwa sababu najua kuna wengi wana studios ziko nyingi, kuna watu wana maono tofauti, but mimi nikileta sileti kwa sababu mimi ni special kualiko hao, but naangalia kama addition, kwa sababu kuna yule anafanya kile, huyu anafanya pale, mimi nikuja niongeze kingine.
Yep.
What can we do to inue industry?
Yeah. Exactly.
Yeah.
Wow, that's amazing sana. Nimeona na of course I'm happy. Of course tunafurahi sana tukiona progress kwa sababu ni njia mojawapo ambao of course ya growth ya town na pia kuna baadhi of course ya watu ambao wanajua wata benefit.
Yeah.
Na naamini pia ni njia nzuri sana of course ya wasanii na pia kuchukulia advantage kwa sababu sasa studio iko na mwalimu, iko na father, bana daktari wa muziki angalau atakuwepo. Najua utakuwa una guide guide kidogo hivi.
Yeah.
So naamini mwezi August haipiti kama huja launch, si ndio?
Haipiti kabisa kwa sababu tunaangalia timeline ya 1 week or 1 week and a half at least, tuone kama tumeilaunch, kwa sababu tunataka iwe kitu beneficiary kwa industry yetu.
Okay. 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 Na kwa hivyo very soon. Kwa hivyo tuseme kuanzia tarehe 1 August mpaka tarehe 15 ama tuseme mpaka 15th. Hapo katikati of course labda utatuambia.
Tutakuwa up and running.
Najua utatuambia, tutapost pia.
Lazima kabla, lazima tuwatangazie, lazima tu release information nje, ma invites, kwa sababu tunataka kufanya launch safi ambayo tuta invite shareholders wa muziki, not just musicians, wale wote wahusika, from content creation to media, to bloggers, to worshippers, artists, to anyone mwenye ani, kwa Kiswahili stakeholders wanaitwaje?
Tutaambia watu. Okay. Nice. Okay. Okay.
Ndio hao bas, anyone,
Washikadau. Na Mungu ni mwema kweli, nimeitoa wapi hiyo?
ndio hiyo washikadau wote basi.
Washikadau wote.
So invite zinaanza kuja, so probably by next week tutakuwa tumeanza kurelease invites as we tell people more about the date, the venue and the time.
Okay, amazing sana. Of course guys, tutawa update pia of course kwenye mitandao yetu ya kijamii, of course akituambia tukishapata habari mtaipata, of course tutakuwa tunawaelezea kila kitu. Man, we hoping for the best. Tuamini kwamba kila kitu kitaenda freshi na tutakuwepo. Of course hii ni Shampuz Media. Kama kawaida tumekuambia tupo ndani ama tupo live ndani ya Fresh Podcast. Of course kila siku tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube. Kama kawaida mimi naitwa Shaban Francis of course, na nimekuwa na Danny Gift. Tunaweza kufuatilia pia kwenye mitandao yake ya kijamii, alafu tuone inakuwaje. Have an amazing time, muda mwema, muda mzuri sana.